Hatutakuwa na mpinzani sio tu Tanzania ila hata nchi za nje, watu wengi watapenda sana kuona hii jezi. Kama unavyojua slogan inasema sisi ni wananchi. Hiyo ilikuwa moja kati ya drive kubwa iliyonifanya mimi niweze kudesign hii jezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaita jezi ya home kit ambayo nitaipa explanation nitapofika hapa mbele, na tutaendelea na mchakato huo kama tutapopata muda. Naomba sasa hivi niite home kit muweze kuiona na niweze kuwapa explanation yake. Karibu. Kama mnavyoona, hii ndio home kit. Sisi ni wananchi, na kama unavyoona hizi patterns zinazoonekana kwenye jezi, utaona ni wananchi wamezunguka kila sehemu. Na hii yote ni kufanya dedication kwa fan base wetu kwa miaka yote ambayo mmekuwa mna support club hii. Tumeona tuwape dedication ya jezi ya home ambayo mtajiona kwa kila mtu atakapokuwa ameivaa. Kwa hiyo hii ni dedication yenu kwenu wote wananchi na support yetu ya Yanga. Naomba jezi inayofuata ni away. Karibu. Hii mnaonaje lakini? Okay, kama mnavyoona hii ni ya njano yake ambayo itakuwa ni away, na inakuwa na wananchi tena wako printed katika kila jezi, na utaona watu wamekaa katika makundi, na hiyo ndo wananchi, na hiyo ndo support yetu kubwa. So na hii away tutakuwa tunaipresent kama ilivyo, na itakuwa ni jezi maalum ya away katika timu yetu ya Yanga. Vile vile naomba nani kit ya tatu ambayo ni third kit. Karibu. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile kuna pattern ya Tanzania ambayo iko katika hii jezi. Ina kola, na hii ni tofauti na ile nyingine. Mimi nilichokuwa na bununi katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, unaweza yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kwa hiyo hizi jezi zote tatu unavyoona, tuna home kit, tuna away kit pamoja na third kit. Hiyo hapo. Sasa tukaja tena na mchanganuo mwingine wa kuweza kuleta another jersey. International kit, naomba ni introduce kwenu. Hii itakuwa international kit. Kama unavyoona hii jezi kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935. Kwa hiyo ukihesabu kwa mbele 27, ukihesabu kwa nyuma ni 27. Na hapa juu utaona kuna pattern ya Tanzania tumeitengeneza kuonesha kwamba sisi ndo tuko on top of the game na ni Tanzania 1. Kwa hiyo ziko kwa juu. Hivyo hivyo utaiona kwenye njano na kwenye hii tena kijani. Kwa hiyo kwenye international match zote hii ndio itakuwa ndio jezi maalum ambayo tutakoivaa. Asanteni. Naomba mpate. Jezi nyingine tunaileta ni traveling kit. Karibuni. Katika hii jezi tumeongelea transformation, na utavoona kuna barabara ambayo inapanda juu, utaiona katikati, pamoja Kuna African print katikati pia. Kwa hiyo hii itakuwa ni travel kit ambayo wachezaji wetu watakuwa wamevaa katika kusafiria. Nadhani imekaa sawa. Karibuni. Sasa tunakuja official kit ile ya team, yani viongozi wa timu na kila kitu. Naomba niwakaribishe pia, karibuni. Hii pia kama mtavyoona ni zile zile transformation na kuelezea detail mbalimbali, na ina kola kama polo. Kwa hiyo pia unaweza ukaivaa popote unapotaka na wakati wowote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndio jezi ambazo tumeweza kuzibuni mimi pamoja na timu yangu ya Sheria Ngowi, nikiwa na assistant wangu anaitwa Bwana Theo, naomba usimame. Huyo hapo, na head of graphics wetu Bwana Nadhir, naomba usimame. Kwa hiyo hii ndio timu yangu ambayo tuliweza kukaa chini na tukapewa baraka zote na GSM pamoja na Yanga kwa ajili ya kujidesign hii kit. Nadhani kwa kifupi, naomba pia kuwashukuru kwa mara ya mwisho na asanteni sana, na nadhani mmefurahia. Asante sana.